Kama ulivyoona leo zoezi lilivyoenda kwenye kata yangu ya Ngamiani Kaskazini, tumegawa kofia 65 kwa ajili ya vituo vya bodaboda ndani ya kata yangu pamoja na reflector. Kutokana na nyuma kulikuwa na malalamiko mingi, yani elimu kwanza hawana, wanaona wakiendesha pikipiki basi wasipokuwa na kofia wao wako salama. Na kwanza sheria, waende kwenye sheria za LATRA, yani anayeendesha pikipiki lazima awe na vazi maalum kama vile anaendesha nani magari ya daladala pamoja na kofia. Hii ni pamoja na usalama wao. Ukiacha na utoaji wa kofia za bodaboda, pia tumewapa elimu ya ujasiriamali la kwanza kwa ajili ya mikopo hii ya 10%. Hii yote ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ameelekeza kila halmashauri itenge 10% kwa ajili ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu ili wapate kujiajiri wenyewe. Na hii yote yani tumefanya kwa ajili ya kuunga juhudi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na tuseme mwaka 2025 Mama Samia mitano alafu mitano tena. Yani kwa lugha ya mitaani tunasema tunampa alafu tunampa tena.
Kwa nini tunatakiwa tuvae kofia ngumu? Kuna faida gani za kuvaa kofia ngumu? Kuna umuhimu gani wa kuvaa kofia ngumu? Tusikilizane hapa. Kwanza kabisa, kofia ngumu ni kinga ya mwili. Kinga ya nini? Ya mwili. Inakinga kichwa kutopata nini? Madhara kutokana na nini? Na ajali ikitokea, inakukinga kichwa. Sawa? Faida namba mbili. Faida namba mbili ya kuvaa kofia ngumu kwa maana ya helmet, inapunguza hatari ya majeraha makubwa. Majeraha makubwa kutokana na ajali. Faida ya tatu, helmet au kofia ngumu inaongeza uoni, inaongeza nini? Maono. Ukiwa na helmet hasa usiku, helmet yenye kioo, umeshanielewa? Kwa hiyo inakuwezesha uende mbio zako vizuri huku unaona, au vipi? Au vipi? Faida hiyo ni faida ya tatu. Ukiwa huna hii, unatoa nini huku? Machozi, alafu na nini? Wadudu, alafu na nini? Kuna vitu vingi sana utakavyoepukana navyo kutokana na kuvaa nini? Kofia ngumu.
Kwa majina naitwa Abdul Fatih Mahmudu, ni mwenyekiti wa bodaboda mtaa wa Lumumba, barabara 8 Msikiti. Kwanza kabisa napenda kushukuru serikali yangu pendwa chini ya uongozi diwani wangu Fadi kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya kupitia vijana. Tumeona leo mambo mazuri kutoka kwake ikiwemo kutupatia mahelmenti kama vijana wake bodaboda Ngamiani kati, kaskazini na kusini. Pia tumepata reflectors ambazo zitatutambulisha sisi kama bodaboda. Pindi hata tukipita sehemu inakuwa tunajulikana huyu ni bodaboda. Na pia tumeshukuru sana kwa mahelmeti ambayo tumepata, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa kwa usalama barabarani hasa kwa vijana. Mahelmeti kwanza ni msaada kwetu, yanatusaidia kuepukana na ajali na mambo mengine ambayo yanatokea katika barabara ikiwemo kukamatwa na polisi na kupata ajali barabarani mpaka kupelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo tunaishukuru na tunashukuru serikali pendwa kwa yote ambayo ametufanyia. Asante.